Ndo maisha. Kwa Shabani augue pole. Na tutataka kujua hali yake kwa sasa
Inaendeleaje?
inaendeleaje.
Yeah.
Wewe King'amuzi unaweza kutuambia umeumia wapi?
Mimi nimeumia hapa.
Hebu sogeza kichwa, sogeze watazamaji waoneshe. Umeumia. Kuona wewe kidogo hiyo bichwa uipige.
Eh?
Haya, mkono limevimba, rudisha hivi ngoja. Umeona mkono wa King'amuzi umevimba. Simama kwa hapa ili uone vizuri. Huu mkono dogo kaumia. Yaani huyu kaumia, afu unajua limejaa. Sio kono lake. Ndio limejaa ile kichuma chuma, lakini limeumuka zaidi. Huu mkono umevimba. Haya, kaa uoneshe na huo mguu. Na kwenye mguu sasa umeona eh? Kaumia. Hataki kutulia. Pole.
Asante.
Pole. Hebu weka miguu hapo. Hebu ona. Ujue King'amuzi jua yenyewe ananichosha sana. Hebu angalia, hebu hizi zilikuwa zinafanana. Ah, leo kaja hivi. Hii mindox, mindux, mindula. Hebu haya mandula umeyatoa wapi baba na mama? Hili ni la nani kwani?
Ile la kwangu, ile la Shabani.
Kwa hiyo ulivyoamka ukachanganikiwa. Ukavaa mwenzio.
Wenge, wenge.
Wenge.
Nikavaa chapo
Pole sana, pole sana babu.
nikakaa kwenye gari.
Pole sana.
Hao mwendo walondoka nao Blaza Meda. Kamwaisha chapo. Kufika pale Magunga mzee, gari ya polisi imetutangulia. Acha aichape. Kufika pale Magunga mzee kasimamisha chuma, tukamsaidia pale, tukamnyanyua Shabani, tukaenda kumweka kwenye kitanda odini. Hey.
Ongeza sauti.
Sikalala odini hiyo. Kalala odini nani? Kalala odini, kahamisha odini ya pili. Kumbe jamani watu wanauma gani. Yaani nimeenda kule Magunga. Mtazamaji usichokijua, nimeenda Magunga nimekutana na watu wanaumwa. Yaani kila kitanda kina mtu. Kila kitanda kina mtu. Anaumwa. Mwingine anaumwa ini, mwingine figo, mwingine hivi. Hizo ajali hapo Magunga hivi jana.
Ah.
Yaani watu nasikia watu 19 wako mochwari, watu 10 mahututi.
Ah, jana sili ajali ya lori. Lori limekosea njia, limevamia kwa makazi ya watu.
Halijavamia, lilikuta nani sijui eti kwenye dauni. Likainuka likainama, kuinama kwa sitaki pale imekata barabara. Kwa hiyo kafosi huku pembeni ya pili. Wale watu ndo kaanza kuwakanyaga.
Ah? Hiyo mimi sijaipata vizuri, nimeambiwa tu limekosea njia, kaparamia watu. Kumbe taarifa unazo. Unajua inabidi nikupe mic.
Nazo taarifa, yaani likanyaga.
Uwe mwandishi wa habari.
Limekanyaga watu.
Kwa bwana, hiyo ni story ya kweli, hilo tukio ni la kweli, watu yaani da jana hiyo. Jana mimi mwenyewe nimekaa pale Miami, mili inapitishwa na pelekwa Magunga. Watu wamekufa.
Ambulance.
Hey. Tena dogo nani huyu? Ya nani Jagwa? Eti Jagwa, Gagu.
Babu.
Ndio anaendesha ile ambulance moja hivi. Narudi yomo ananipigia oni nyingi. Nafanya hivi mwanangu.
Ah.
Ananiambia hivi, nakupigia. Ajali hiyo jana hatari. Yani ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo sasa sisi tunachotaka kusema ni kwamba mwenzetu kapata ajali King'amuzi, na matukio ni mengi. Hakuna jinsi, kuna muda mwingine unasema haya matukio mengine hayakwepeki. Akiipata huyu mwingine kesho anaipata mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Mungu ni mwema, atatusaidia. Mambo atakuja atakaa vizuri. Tutauguza huyo hapa, na hali ya Shabani pia tutajaribu kufuatilia tuweze kujua anaendaje ama anaendeleaje na matibabu. Kwa hiyo King'amuzi uchangiwe sasa.
Mimi Yebo yebo tu.
Uchangiwe ebwebo. Eh? Sema sasa.
Jamani watazamaji, mchangieni yebo yebo. Ili lingine mshipa hapo umevimba.
Eh?
Mshipa umevimba kweli.
Wa kama umia, sema tu jinsi tulivyoleta hii ripoti ya ajali. Unaweza ukasema jamaa anachekesha. Lakini hili jitu kweli limeumia na lingebamiza kichwa vizuri, kwa sababu usimuona hapa. Ni Mungu tu mwenyewe akikuchagua anakuchagua tu, hata litokee janga gani unashangaa una survive.
Kweli kweli kabisa.
Kwa yote kwa yote tumshukuru Mungu, tuzidishe ibada. Dogo kajifunza jana, kwambia kila wodi imejaza, yani wodi zimejaza. Kama wewe ni mzima basi mshukuru Mungu zaidi.
Nimshukuru Mungu zaidi, yani tena mpigie magoti mlilie. Maana mimi ise jamani. Yaani nilinyanyuliwa kimweke. Tua chini.
Eh?
Yaani nilinyanyuliwa hiki.
Kimo cha ndama. Sasa tumeenda sasa, huyu alipokuja kutoa ripoti tukasema tuwai ghetto kuja kukuchukua. Tunafika pale tunaambiwa mtu mbona kashatoka. Sasa sisi mimi na mwanangu ili halijaumia sana hivi. Lingeumia ili lingelala. Anasema huwa atakuwepo labda shimoni kwenye mazingira.
Mazingira yake ya huku.
Kufika pale jamaa maskani anasema mbona kashafika hapa, katia saini, kuna daftari kumbe. Usha saini umeondoka. Ndio tunakukuta sasa pale na wale bodaboda.
Wewe mlipitia huko?
Tulienda hadi maskani kule.
Nifika pale nauliza
Unasema huyu mtu kashaingia hapa katoka. Kumbe ushaacha ushuru pale.
jamaa hayupo.
Namuuliza eti King'amuzi, namuuliza sasa umeumia kwa nini unaenda kuchukua mamipulizo? Eti anasema wao nimeenda kucheki huko ndani, kuvipima viungo vya ndani kama ni vizima. Kweli? Kwa hiyo nataka useme umeenda kushtua ili
Ili nicheki viungo kama viko vizuri.
Sasa ulivyo vicheki,
Viko sawa.
vina
lakini kwa nje,
Kwa nje ndo
pancha.
panchi.
Huo ndo King'amuzi bwana. King'amuzi. King'amuzi wetu star bwana, star wenu kapata ajali. Star.
Kapata ajali. Jamani, mzidi kumwomba Mungu. Msije mkachezea kwamba ya meli haitaumia, itaumia. Mshukuruni Mungu. Muombeni Mungu kila dua, muombe Mwenyezi Mungu. Mimi nimeumia hapa. Baba, nataka nikaweke biko.
Eh?
Ishi hiyo, nataka nikaweke biko.
Kwa nataka ngoja kwanza. Yaani kila interview lazima aende kunya.
yaani tatizo si jamaa ni
Beacon, beacon. Kuna watu hawaelewi kusema beacon.
eti
Beacon ni kwenda jamani, kwenda haja kubwa. Huu kila interview si ni vipindi kila tukifanya lazima achomeshe. Haya akanye sasa. Wachambaje na hilo kona.
Sasa sijui. Ngoja nikamtafute mwanamke.
Eh?
Aje anichambishe.
Sasa si mwanaume unashikwaje mnyelo eti? Eti mnyelo unaruhusu unashikwa. Sikubali hata siku moja. Sikubali kushikwa mnyelo.
au mimi nianze kuufuta.
Basi haya haina noma maana.